Siku moja mimi na shule zangu nyingi zinatisha tisha, lakini sasa za aibu, sasa nitafanyaje sasa? Siku moja kuna dada mmoja mrembo kweli, kipindi nasoma chuo certificate ya ualimu, dada ambaye vijana wanampapatikia. Unajua maana ya kupapatikia? Unajua mzee maana ya kupapatikia? Vijana wanampapatikia yule dada. Mimi sina time, mimi nimeokoka, sina time. Ndio kwanza nimetoka kijijini, kwanza warembo mimi naonea wapi? Mimi nimetokea kijijini huko, mimi warembo naona kwenye TV tukina Wema Sepetu, Wolper, Irene Uwoya. Leo hii naona live namna hii. Na mwangalia mdada anasema Mungu. Yaani mimi hata wadada wenyewe wanasema mbona Mungu kama una upendeleo hivi? Kwani Mungu huyu umemfanya hivi? Mbona umemzidishia sana? Si unge balance tu kidogo, ampunguzia hata urefu kidogo basi na mimi. Lakini ndio yuko hapo kioo. Ukisema kioo namaanisha kisu, dada mkali. Yaani umekaza umeokoka, akipita mbele yako unasema baba sina nia mbaya, ila anyway acha tuliangalie uumbaji, anyway sina nia mbaya, unaangalia. Lakini kwa mwingine hata mkibishana wala hata utambui. So dada yuko pale, watu wanampatikia na nini, bahati nzuri tunaishi hosteli moja. So mimi ni mtu wa maombi tu, sina ile wala lile. Dada akanifuata siku hiyo akaniambia, wewe kijana, anaita mtumishi, wewe mtumishi, unajifanya umeokoka ila kuna engo sijakubana. Nikikubana utasema. Na kuna ile kauli inasema usiseme umevuka dhambi ya uzinzi ukiwa Makambako. Usiseme umevuka dhambi ya uasherati ukiwa Makambako, njoo mjini. Si ndio? Sasa Makambako si wale ushawazoea, dada Halima si unamjua? Si ndio? Dada Aisha si unamjua? Njoo mjini sasa ambako hakuna dada Halima, dada Amina. Huku kuna Irene. Taja majina ya mjini sasa, ehe. Kerin, Angel, unaona? Lightness, majina ya mjini. So dada ananiambia wewe unaongea unasema umeokoka, hujabanwa kwenye kona. Mimi ni mtu wa mafungo, maombi na nini. So ni mwanaume sawa, uzuri nauona sawa, vile wanaume wanapatika na mimi naona fresh. Mimi mtu wa mafungo. Nimemsikia mtu mmoja akimsimulia Mungu kwa ukubwa, anaitwa Uebert Angel. Nimeona miujiza anayoyatenda yamejaa huku ndani, shauku iko huku juu, namtaka Mungu na nguvu zake. Dada siku hiyo akanivizia. Bafu ili hapa kuna chumba, kuna chumba. Mimi niko hapa. So alikuwa anaenda kuoga akapita hapa. Akaingia ndani. Wow. Akaniambia mawili. Fanya ninachotaka au nipige kelele wanibaka. Mbona mtihani mgumu? Ni mdada mzuri kiasi kwamba ukifanikisha, ukiwaambia washikaji wanakuona wewe ni mwamba. Lakini unaangalia starehe ya dakika 5, unapoteza mahusiano na Mungu. Utapata sifa za wanadamu, lakini ile ukipiga magoti network zinakamata inapotea. Nikamwambia dada, mimi siwezi kufanya chochote, fanya unachokitaka. Dada akasema unaniachia nafasi eh. Mimi moyoni moyoni huku nikaanza kuomba Mungu, naomba unitoe kwenye janga hili. Dada ananichoshangaa ile ananigusa namna hii, sijui amepigwa na shoti gani. Akatoka mbio, anarudi alikotoka, anasema moto moto, fire fire. Mimi najikagua mwilini mwangu, mbona sisikii fire? Ila yeye ameisikia hii fire ndani yake. Swali ni hili, hiyo fire ameifilije ndani ya mwili wake wakati mimi siifili? Mzee, hii kuambie, Yesu akiwa ndani yako si lazima wewe ujue, watu watajua, watakuona, wao wanajua huyu si wa kawaida. Mimi hiyo fire sikuisikia, ila yeye alisikia, na ndio maana hakunifanya chochote. Na ndio maana ukisikia hali fulani nyumbani ya kutisha, ukikemea katika jina la Yesu, unashangaa shwari imerudi. Kama ni bati kugongwa nini, makelele yamepotea. Wewe unajiuliza mbona mimi sijafeel chochote? Ukisema katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa giza huko umewasha moto. Haleluya. So Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuruhusu maisha yake akabaki yale yale, never. So kama maisha yako yamekuwa ni yale yale na Yesu yuko ndani yako, wewe kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ulimpokea Yesu yule wa Brazil, sio Yesu halisi. Sasa wokovu sio swala kwenda kanisani, mimi nimeokoka na sasa kanisa fulani. Wokovu sio swala kwenda kanisa fulani. Wokovu ni swala la ufalme wa Mungu kuhamia ndani ya mwanadamu. Tukisema ufalme wa Mungu namaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho anaweka makazi ndani ya mtu. Hii ni point ya msingi kwamba wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu Baba anakuwa ndani yako, Mungu Mwana anakuwa ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Tunasemaje? Wokovu sio swala la nasali kanisa gani, naabudu chini ya mchungaji nani. Wokovu maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote kwa pamoja wanakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa serikali ya mbinguni Serikali ya mbinguni inakuwa ndani ya mtu. Kama ambavyo kuna rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, mbingu nzima inakuwa ndani yako. Manake una uwezo wa kuona malaika, una uwezo wa kusikia sauti za Zion zikisikika kwenye masikio yako rohoni. Mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani wokovu ni swala la kidini, naomba kuanzia leo ujue wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme kamili wa Mungu ndani ya mwanadamu. So Dennis, natembea namna hii, lakini najua Mungu Baba yuko ndani yangu, Mungu Mwana yuko ndani yangu, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So najua sihitaji hata kutetemesha, yani usikie mtetemeko ndio useme Bwana yuko ndani yake. No, mzee, hapo ulipokaa amini hivi. Maadamu wewe si mtu wa dunia hii ya dhambi, ya uovu, maadamu wewe ni mtu wa Mungu, wewe amini kwamba ufalme wa Mungu kamili upo ndani yako. Amini hivyo. Na ukisikia kuna mtu ana shida, usipige simu kwa nabii. No, nenda wewe. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uko ndani ya nani? Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Mtumishi, acha hofu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo huu ugonjwa unaokutesa ukuache. Kesho nakutafuta. Mtumishi wa Mungu, barikiwa sana, umeniombea. Lakini wewe umeamini mpaka nabii aweke mkono. Unachelewa. Unachelewa. Mtumishi, mtumishi, nakwambia ukweli. Sisi tunayo hazina kubwa zaidi ya hazina yoyote ya dunia hii. Mtu yoyote ambaye hana Yesu ndani yake, haijalishi ni profesa, haijalishi ni tajiri, maadamu hana Yesu ndani yake, huyo ni bure.